Ya ajabu. Osema abadiliki, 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 abadiliki Baba, abadiliki. Yesu abadiliki, abadiliki. Yesu abadiliki, abadiliki. Yesu abadiliki, ana uwezo. Yesu abadiliki, anaokoa. Yesu abadiliki, anabariki. Yesu abadiliki, abadiliki. Yesu abadiliki, abadiliki. Yesu abadiliki, abadiliki, abadiliki. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Makofi, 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 makofi.
Sitaacha kusema ni kukumbushana kila wakati,
I won't forsake saying, reminding ourselves every time, because
kwa sababu ni mbali tumetoka,
we've come from very far
ni mengi tumeambiwa,
and we've been told a lot.
tumefunzwa, mengi tumeonywa kwayo,
We've been taught, we've been warned in so many areas
ambapo kama mwanadamu hutunza na kuyaweka moyoni,
that if a human being could be keeping all this in his heart,
ingekuwa haina haja ya kuja kanisani.
there could be no need of coming to church again.
Kila mmoja angekuwa na shughuli zake tu.
Everybody will be working on his own errands.
Neno la Mungu limeandikwa moyoni mwake na anaenda kwa hilo.
Because the word of God is creeping in his heart, then he walks in the same.
Tuje tufanye nini tena?
Then we come and do what else in church?
Tangu uokoke, tangu niokoke mpaka leo.
From the time we were all saved, even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu moyo wa mwanadamu
But because a human heart
iliandikwa ni msahaulifu,
was written to be so forgetful,
ndio maana hata mtumishi wa Mungu Musa aliambiwa
that's why the man of God, Moses, was told,
kila sabato uyanene haya.
every Sabbath day talk this.
Na amri zilikuwa si nyingi, ni 10 tu.
And the commandments are only 10.
Lakini akaambiwa kila sabato usisome kwenda tu kila Jumapili.
But he was told every Sabbath day, you read them every Sunday.
Kila Jumapili usimame na usome.
Every Sunday you stand in front and speak this.
Wakumbushe kwenda tu.
Remind them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akashika hivyo.
And he truly did the same.
Na tabu hii yote ni ya nini?
Why all these problems?
Tabu hii yote ya kukumbushana maana yake ni nini?
Why reminding everyone it every time?
Hii tabu yote ni ya kazi gani?
Why all this labor reminding each other?
Tunatafuta nini?
What are we seeking for?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni kula na kunywa au kuvaa na kulala mahali pazuri?
Is it meat and drinking? Or sleeping in good places and dressing good?
Sasa hata wasiomjua Mungu wanalala pazuri, wanakula, wanakunywa.
Even those who don't know God have all that stuff to them.
Lakini sisi tunatabika nini?
But for us, why are we laboring?
Maana hata mataifa wasiomjua Mungu wanakula, wanakunywa, wanavaa vizuri hata kuliko sisi.
Because even the heathens who don't know God, they eat, drink, dressing well than us.
Sisi tuna tabu gani kuja kila wakati kusikiza la Mungu? Tunatafuta nini?
Why should we labor every time coming and listening to the word of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mkristo chini ya jua mpaka ujue tabu hii yote ni ya kazi gani, watafuta kitu gani.
And a Christian under the sun, it's until you know all this labor for what? What are you seeking specifically?
Kama ni kupona, hata duniani njia za kupona ziko.
Be it healing, even in the world, there are so many ways to heal you.
Ziko.
There are so many ways to heal you.
Je, twaje kutafuta kupona tu?
If you're just seeking for healing, even if it means healing, outside in the world, there are so many ways to heal.
Hata kama ni kupona huko duniani njia ziko, na kwa imani yao wanapona, kwa imani yao wanafanikiwa, kwa imani yao wanafanikiwa, wanapona.
And by their faith, they are healed. By their faith, they prosper. By their faith, they prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sisi tunatabika nini?
But why are we laboring?
Tunautafuta ufalme wa mbinguni.
We are seeking for the kingdom of heaven.
Tuna kitu tunakitafuta.
There's something we are seeking.